Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video. Wema Sepetu akiwa analia, anadai anapitia kipindi kigumu sana katika maisha yake kwa sasa. Anadai amechoka maisha yake kwa sasa, anapitia katika kipindi kigumu sana. Tumsikilize alafu tuangalie hapa maoni ya watu ambavyo wameendelea kufunguka. Watu wengi wanasema Wema analilia mtoto. Watu wengi kwenye comment section wanatoa kuhusiana na ushauri wa mtoto, wengine wanatoa kuhusiana na mambo mbalimbali, wengine wanasema sio mtoto jamani, inawezekana kuna vitu vingine.
I don't know where to start, but I have not been happy. I am undergoing such a difficult time in my life. Napitia kipindi kigumu sana. I don't know. I don't know. But even through the hardest times, I will still say Alhamdulillah. I will still say Alhamdulillah. And Alhamdulillah for this.
So kama huyu hapa anasema Chimama why, kwa sababu kwamba kila akifikiria mastaa wote wana watoto na wengine hadi wajukuu kama Kajala anaitwa bibi, anasema kwamba anajikuta anaumia kweli, yeye hana hata mtu wa kumtuma kahawa gengeni. Kwa sababu kwamba mbona akashasema yeye kashakubaliana nalo, akipata sawa na asipopata sawa, anamshukuru Mungu, huenda na tatizo jingine tofauti na la kutopata mtoto. Kwa sababu kwamba amesema mbele ya kamera tu, lakini akikaa mwenyewe anaumiaga sana. Kwa sababu kwamba akubaliane, mbona bado umri wake atapata tu. Anasema mie mama yangu alinizaa akiwa na miaka 49. Mbona Lady Jaydee hana mtoto lakini amekubaliana na hali na haujawahi kumuona akilalamikia hilo swala. Kwa sababu kwamba inakosesha raha. Anasema Allah mpe hitaji la moyo wake maskini, hata aenda akapandikize au pia yameshindikana. Kwa sababu kwamba akijiposti hapa tunajua ni hilo ndo tatizo. Yakasema pia kwamba ukichelewa kupata mtoto wa pili, kwamba ukichelewa kupata mtoto wa pili tu unachanganyikiwa, sembuse kukosa kabisa. Alo, amwombe Mungu toba atamfungulia. Yakasema pia kwamba shida tofauti kwa sababu Lady Jaydee hajawahi kupata kabisa, lakini Wema alisema ishawahi kupata na Kanumba, lakini JHR Johari manake akamshauri atoe. Anasema kwamba umeona sasa anaumia sana mara mbili kwa majuto. Yakasema kwamba yani Allah mjalie tu apate hata kamoja tu. Anasema mimi namuonea huruma walai, au labda angejaribu njia alosema yule pasta, atafute mtoto ndani ya ndoa atapata. Yakasema kwamba pole sana ise, Mungu amfanyie wepesi atapata kikubwa uzima. Kwa sababu kwamba ni kweli kuna wakati pia namhurumia, niliwahi kumwambia wafunge ndoa na akifukuze hicho kimbwa, akani block. Anasema kila kuna vitu vingine ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Huyu akaja akasema kwamba yani kwa njia yoyote ile, anasema hicho kiumbwa kiondoke. Huyu akaja akasema kwamba Dodoma naona hiyo hadi Chibaba kakukimbia. Kwamba Dodoma naona hiyo hadi Chibaba kakukimbia. Kwa sababu kwamba jamani kipenzi nini tena? Kwa sababu kwamba ila huyu Wema bwana ni mimi kabisa. Machozi ya karibu. Wema acha kulia. Inshallah, anasema huu mwaka wako naamini utashinda, nimeota juu yako ndoto ya ushindi. Hebu tafuta mtu akuoe uzae. Mungu amekataa kukupa mtoto kwenye zinaa. Hebu jaribu ndoa, jifunike tu imani, utapata. Mungu Ana sababu nzuri sana juu yako. Anasema kwamba mimi nilijua kaachwa ise, hii tabia ya kulialia kumbe bado. Anasema mimi nilijua kaacha ise, hii tabia ya kulialia kumbe bado. Huyu akaja akasema Mungu anakupiga kwa makosa yako unaoyafanya my dear. Rudi kwa Allah kwanza, badilika, mtoto wa Kiislamu unakosea, unamkosea Mungu. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa umeshika mimba imetoka tena, ameshika mimba imetoka tena Chimama wetu. Akasema pia kwamba unalilia nini Chimama, sema tukuchangie. Kwa sababu kwamba aache kutembea na vitoto vidogo. Anasema kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba mimi mwenyewe ningekuwa sio kiburi hii Januari ningekuwa anasema mungekuwa mnanibembeleza kila siku. Kwa sababu kwamba hivyo vini kwenye macho ndo vinamtoa machozi. Huyu akaja akasema omba toba kwa Mungu, hakuna linaloshindikana kwake. Ifike mahali Mungu amuone huyu dada jamani. Kwa sababu kwamba olewa dada yangu, inawezekana mtoto yupo kwenye katika ndo amerudia comment. Huyu akaja akasema pia kwamba my lovely Wema, pole usilie. Huyu akasema kwamba kipenzi changu nini tena? Huyu akaja akasema kwamba Chibaba yuko wapi jamani akubembeleze. Huyu akasema pia kwamba ujana maji ya moto, mtu unadanga mpaka kizazi kinasema poo. Sasa muda umeisha kufanya yale unayoyataka, kwamba sasa muda umeisha kufanya yale unayoyataka, unaanzia wapi? Anasema kwamba uliponda sana mali. Kwa sababu kwamba hautaki kumcha Mungu na matendo yako hubadilishi. Anasema kwamba zitarudi tena kulia lia hapa na umri huo. Anasema kwamba mnyonge mnyongeni, Mange Kimambi huwa anawaambiaga ukweli. Anasema mama yako akasema mpaka kachoka. Anasema kwamba Mungu rudia Mungu, wachana na hii dunia. Anasema imewashinda manabii, itakuwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasema yani wangekuwa wanajua kuwa matatizo au kipindi kigumu sio cha kusema mitandaoni, wasingekuwa wanasema. Maana kama baya wako akiona hivyo ndo wanazidi kukukandamiza zaidi. Huyu akaja akasema sasa ndio aseme kwenye mitandao jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hiki kipindi ni kuwa karibu na watu aisee. Huyu akasema pia kwamba wewe unakufuru na hii mitandao hujui tu, siku ukijielewa utatubu. Kwa sababu kwamba maskini Wema kakimbiwa na wale mabesti wake wote, ila Wema umezidi sasa. Majuto ni mjukuu. Akasema pia kwamba makucha hayo unaboa, acha ya dunia sali. Anasema kwamba mbona wenzako wamezaa, tulikuwa tukaacha ujinga tukajitanga, kwamba tulikuwa tukaacha ujinga kujitangaza mitandaoni, ukue na wewe sasa.